Kama mnavyofahamu kwamba kuna uchaguzi mdogo katika jimbo la Mtambwe, ambapo mnafahamu kwamba mwakilishi wa jimbo la Mtambwe alifariki dunia, hivyo tume ya uchaguzi ya Zanzibar imetangaza kwamba tarehe 28 mwezi wa 10 2023, siku ya Jumamosi, kutakuwa na uchaguzi wa marudio katika jimbo hilo la Mtambwe. Katika kipindi chote hiki Jeshi la Polisi Kaskazini Pemba ikishirikiana na vyombo vingine tumeendelea na jukumu letu la msingi la kuleta usalama, amani na utulivu katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba, ambapo katika muda wote tumekuwa tukifanya doria, misako na hata operation mbalimbali ili kuimarisha usalama katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Na niwathibitishie kwamba mkoa wetu wa Kaskazini Pemba uko salama, hatuna matukio makubwa ya kiuhalifu. Lakini niwaambie kwamba tunawataka wananchi wote wa mkoa wa Kaskazini Pemba na wengine ambao wapo katika mkoa wa Kaskazini Pemba kwa sasa kuendelea kutupa ushirikiano ili tuendelee kulinda amani na utulivu uliopo katika kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi huo tarehe 28 mwezi wa 10 2023. Tunaendelea kulinda amani na utulivu uliopo kwa kushirikiana na vyombo vingine. Nimesema wakati wa uchaguzi, hata sasa hivi kabla ya uchaguzi tuko muda wote. Hivyo niwaambie wananchi kwamba tumejipanga vizuri kulinda amani na utulivu wakati huu sasa ambao tunaelekea kwenye uchaguzi, kwa sababu kipindi chote hiki sasa ambacho tulikuwa katika mchakato wa kampeni na mambo mengine, tukishirikiana na vyombo vingine, hali iko salama. Kwa hiyo tunawataka sasa tunapoelekea kuchagua, wananchi wasiwe na hofu, kwa sababu jeshi la polisi limejipanga vizuri pamoja na vyombo vingine ili kulinda usalama wakati huo wa uchaguzi utakaofanyika hiyo tarehe 28 hadi kusoma matokeo. Na tunawaomba wajitokeze kwa wingi, hususan wale ambao wamejiandikisha kupiga kura, kwenda kupiga kura bila hofu yoyote, wakiamini kwamba jeshi la polisi na vyombo vyote vya usalama katika mkoa wa Kaskazini Pemba vimejipanga vizuri kulinda hiyo amani na utulivu wakati wote. Nirudie tena kuwaomba wananchi na wapiga kura kwa ujumla kwamba watakapokuwa wamemaliza zoezi la kupiga kura siku hiyo, waondoke katika vituo vya kupigia kura na kurudi nyumbani mwao kuendelea na shughuli zingine za kawaida, ili waruhusu vyombo vinavyostahili, yani tume ya uchaguzi, jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuendelea na mchakato uliobakia wa kujumuisha matokeo, kuhesabu kura, kujumuisha matokeo na kisha kutangaza wagombea. Katika maana sahihi kwamba wananchi hao waliopiga kura wawaamini jeshi la polisi na vyombo vya ulinzi na usalama, lakini wawaamini wale wagombea wao kwa sababu ndio wanaruhusiwa kubaki hapo, lakini wawaamini mawakala wa vyama vyao ambao wao wamekula kiapo kwa ajili ya kusimamia kwa uadilifu mkubwa zoezi hilo la kuhesabu, kujumuisha na kutangaza matokeo. Aidha, nitoe wito kwa wananchi wote watakaokuwa wamepiga kura na hata wasiopiga kura, wananchi wote kwa ujumla wa Kaskazini Pemba kuendelea kudumisha amani iliyopo na kwamba wasijaribu kufanya chochote kinyume na sheria. Watakaojaribu kuvunja au kukiuka sheria, tukiwabaini tutawakamata na kuwashughulikia vikali sana kwa mujibu wa sheria za nchi zilizopo. Mwisho ni Jeshi la Polisi mkoa wa Kaskazini mwa Pemba linaendelea pia kuwaomba wananchi kuendelea kutoa ushirikiano wao Katika kuvitolea taarifa vitendo vyote au viashiria vyovyote ambavyo vinaashiria uvunjifu wa amani na utulivu katika kipindi hiki cha uchaguzi, na wakati wote mwingine, ili jeshi la polisi katika mkoa huu na vyombo vingine liweze kulinda amani iliyopo kwa masilahi ya kiuchumi, kiutamaduni na maendeleo ya nchi. Asanteni sana kunisikiliza. Niwaage tena kwamba kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tuna slogan kwamba mkoa wetu wa Kaskazini Pemba bado tunasema kazi iendelee. Niko vizuri hapo?